Mpenzi wangu, mbona leo uko sawa na sijakuzoea hivi hata siku moja?
Ni kweli leo siko sawa kabisa, na nahisi kuna dhambi ndani ya nafsi yangu na nimeng'enya.
Niambie.
Niahidi kwamba hautoniacha.
Sikuachi wala nini, wewe niambie.
Hafanikiwi hata
Kweli.
utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Unajua mahusiano yetu yamesababishwa na mtu na sio mmoja.
Kivipi?
Mimi kukupenda wewe kumesababishwa na mtu, na huyu mtu ambaye alisababisha hivi imesababishwa na mumeo pamoja na mke wangu.
Ilikuwaje?
Hiki ndicho alichokifanya mume wako kwa mke wangu mimi.
Nini? Sasa ndo maisha gani tunaishi kila siku? Maisha gani haya?
Mama Shani, si nimeshakwambia kwamba mimi sina hela? Eh? Acha mimi niende zangu mjini nikaongeonge narudi, kwani shida iko wapi?
Mimi unaongea mtoto wa kiume kwa mapana 60 mishono 40. Subiri niende mjini nikaongoke nikirudi shida yako niko wapi? Kila siku mume wangu ananiaga naenda kazini, kila siku zinaweza kwa Mungu. Wewe na kazi yako kuza mdako mdako wewe.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi tushaanza kudharauliana, si ndio? Kila siku mimi nakwenda mjini tunaenda kuungaunga nikirudi ndio fresh. Mimi na kazi gani ya maana sasa hapa mjini?
Sikia nikwambie, haya maisha ninayoishi kiukweli, mume wangu nimechoka. Umenitoa kwetu mtoto wa kike, nimenawili, nimekuja na rangi yangu. Uitoshi, umeona uifuje? Hujaridhika, nguo kila siku moja inaning'ang'ania mwilini mpaka napoka nayo. Nimechoka ya maisha. Narudia tena, nimechoka.
Kwa hiyo sasa hivi ushaanza dharau, si ndio? Eh? Alafu wewe juzi si nimekupa msingi wa samaki wewe? Eh? Chukua yako ya samaki tule, shida iko wapi?
Eti nimekupa msingi wa sikia sasa nikwambia nataka uende urudi uniletee kilo 1 ya nyama na kilo 2 ya mchele. Nimemaliza.
Yaani wewe nyama unahitaji kirahisi tu. Yaani mimi nakwambia sina hela, wewe unataka nyama. Mimi naipata wapi sasa?
Sijui utajua mwenyewe unapoitoa.
Mama Shani, nisikilize bwana. Mimi nishakwambia sina hela. Acha mimi niende zangu kazini bwana.
Mweusi kama vile chungu.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sana kifani,
Barabara.
Naona ndani.
machungu yamenijaa moyoni, jamani. Ah, si rahisi pata kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.
Astaghfirullah, jamani.
Shika nini mume wangu?
Watu wamekalia magoli 8-0, 8. Yaani 8 kama umesimama vile. Yaani kama naona hapa. Wa! Na kwanza 8-0.
Unaona kwa mpira naye.
Ah, nitafanyaje sana? Nafikiri hapo kuna burudani nyingine zaidi ya mpira.
Eh.
Ala.
Sasa mume wangu, tuachane na mpira kwanza.
Zakupendeza kweli kweli.
Nimefanya.
Safari ya wapi?
Tunaelekea sokoni. Mm.
Sasa mkono, kwa nini usiende hapa kigenge hiki hapa ikikomba mashula mpaka uende kule juu sokoni?
Mume wangu naye. Mwingine unalijua hilo, mama naye nikafilisika pale. Ana kitunguu wala maembe wala ana chungwa wala ana nazi wala ana maembe, sio ana chochote pale. Hata nyanya akakosa.
Sokoni huko kwa nini usingevaa dela? Dela tu na kanga mpaka umenoga umependeza hivi.
Mume wangu, ndio nikwambie kitu. Mshuhuri na kuletea bonge la zawadi. Bonge la zawadi surprise.
Haya.
Eh?
Sawa.
Mlosi mume wangu.
Ndio nitafanya nini tena na mimi?
Ah bwana, usiwe hivyo.
Nimekuruhusu kwa sababu si nataka kula. Kula nataka kula.
Usijali bwana mume wangu, mimi naenda tu sokoni mara moja tu chap narudi.
Rudi uje kunipa kula mwenzio.
Sawa mume wangu, usijali.
Na hilo zawadi kubwa hilo silisahau.
Haya mume wangu. Mume wangu. Haya, ulitoka wapi sasa hivi?
Ah, yani mke wangu sio siri yani. Nilivyotoka pale nilikuwa navuta picha kwamba ulivyopendeza hivi. Moyo ulikataa. Haki ya Mungu nikajua kabisa hii safari hii ni Baitul Mahas.
Baitul Maas. Kwa nini usingefanya mambo hayo tangia nyuma? Tuna miaka mingapi sisi kwenye ndoa mpaka mambo yaanza kufuatiliana.
Tatizo umeniaga sana. Umeniaga sana. Mume wangu baadaye kidogo basi. Mume wangu nitakukuta. Haujapenda.
Nipende kitu gani utoto? Mtaa mzima kwa inaonekana mtu naye nasa anafuatiliwa na mumewe. Mambo hayo yameanza lini kufuatana kama kuku? Mimi sipendi bwana.
Basi bwana mke wangu usikasirike. Usikasirike. Nilikumisi tu kutamani kukutongoza tena huko.
Haya, nenda tena nyumbani, mimi naenda sokoni kufuatana fuatana tu. Kayuni mpenzi. Vipi leo nakuona kama upo sawa? Nini tatizo?
Ni kweli leo siko sawa kabisa.
Nini?
Nimetoka nyumbani, kiukweli hali ya nyumbani sio vizuri, kwa sababu asubuhi nimetoka tu nimegombana na mke wangu.
Tatizo nini? Kila siku nyinyi mnagombana. Kwa nini inakuwa hivyo?
Wewe mwenyewe unajua hali yangu ya maisha jinsi gani ilivyokuwa mbaya.
Najua.
Kwa hiyo nimetoka tu asubuhi, akawa nataka hela matumizi na mimi nilikuwa sina hela. Basi ndio hivyo tukatokea tukagombana.
Leo tena. Mbona nyinyi kila siku mnagombana? Nini tatizo?
Ni kweli unajua hii yote inasababishwa na hali yangu. Na ndio maana hayo yote yanatokea. Kwa sababu asubuhi yeye alikuwa anahitaji pesa na mimi sikuwa na pesa. Ndio hivyo ikapelekea hivyo tukagombana.
Mtihani. Lakini usijali mpenzi, mimi nipo pamoja na wewe. Mimi ndo naelekea hapa sokoni. Kwa chukua hichi hapa chini chukua mjaliwa uweze kukusukuma kwa siku ya leo mkaloe na faraja. Kingine mpenzi, naomba uwe makini. Nahisi mume wangu kashaanza kunifuatilia na ana wasiwasi na mimi. Na kingine mpenzi, sehemu ambayo tunakaa hapa, usije kujaribu kumleta mtu aina yoyote, wala rafiki wala jamaa yoyote.
Basi sawa, usijali kuhusu hilo. Wala mimi sitoleta mtu yoyote hapa. Usijali, mimi nikuondoe hofu. Lakini pia asante kwa hii hela umenipa.
Usijali, tuko pamoja kwa aina yote.
Sawa.
Kwa mimi nakupenda, msikivu kama nini. Ah, kwa hiyo sasa mpenzi, tangulia basi nyumbani ukafanya fanya maji, kwa sababu najua.
Mm. Sawa.
Mume wangu.
Wewe, sasa ngapi? Hebu njoo. Sasa ngapi?
Ah. Sasa usile sukari ama.
Sogea huku. Sasa saa ngapi? Sasa saa ngapi?
Mpenzi nilikuaga.
Ulimaga saa ngapi ile ulikuwa? Kama si saa 5 basi saa 6. Si ndio hivyo? Lakini sasa saa ngapi? Kama sio saa 10 saa 11, kweli si kweli? Sasa iko chakula unachotaka kupika mama. Kula wewe. Sawa? Mimi nimeshiba mama, nashukuru sana. Wewe kula iko chakula.
Nani gani ya kuongea jamani?
Nani mume wako? Huyo mbuzi mwenyewe mume anaye. Mbuzi mume anaye. Umeelewa vizuri? Mimi kikubwa nilichokuwa nakusubiria wewe ni kuwa mke wangu. Mimi natoka. Sikutaka niondoke kama ulivyoondoka wewe, shetani mwenye mguu mmoja.
Sio mnamo maneno gani? Unapiga muda si mrefu kwa tunaiva.
Wewe sitaki unite mumeo. Umenisikia? Mimi sio mume wako. Utanisamehe sana. Sijawahi kukupiga toka nikuoe. Na leo ndio itakuwa mwanzo na mwisho. Sitakupiga tena. Kula chakula chako. Kwanza nashukuru sana. Kitu changu cha pili, najua unifahamu mimi naitwa Kia. Lengo na makusudio ya kupita hapa juu ya mke wangu. Na nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu kibaya katika maisha kinachoumiza kama mapenzi. Mapenzi yanaumiza sana, na ukiyafuatisha yana athari mbalimbali. Nahisi kabisa kwamba kuna beberu mtaa huu na ukibadilisha basi nilichokuwa mimi nakiomba kwako ni kitu kimoja. Naomba umfuatilie mke wangu, ujue nani anayetembea naye au nani anayembadilisha moyo. Kama utamfahamu na ukanionyesha ndio huyu hapa, basi mimi niko tayari kukupa kiasi chochote cha pesa ndugu yangu. Mimi ni mwanaume mwenzio na hakuna maumivu yanayouma kama mapenzi. Mapenzi yanaumiza sana ndugu yangu, na mimi tayari nimeshanifika, na ndio maana nakwambia kijana mwenzangu.
Blaza, nakutoa wasiwasi kwa kuwa unijui tumefahamiana, lakini kazi ndio mara yangu ya kwanza kuifanya kwa sababu sina uzoefu nao. Kwa kuwa una maumivu kutoka moyoni na sisi wote wanaume, nitakusaidia kwa kila uwezo wangu. Leo kwangu, kesho kwako. Lakini usiwaze, kazi nitamaliza, nitaifanikisha, nitakuletea majibu yote unayotaka, kwa sababu kazi hiyo nitaifanya kadri ya uwezo wangu, kwa sababu mimi nalipia mwanaume na mimi naumia.
Sana. Usiwe unaitikia tu hivi hivi. Kama unaona kama bwana mimi mradi jambo liishe sawa, ila kama unasema bwana mimi lazima unilipe kiasi kadhaa, mimi niko radhi.
Kwenye malipo haya mstaki, lakini nitafanya kwa sababu wote ni wanaume, leo kwangu, kesho kwako.
Au wewe kesho kwako, leo kwangu. Kwa hiyo usiondoe wasiwasi kabisa kuhusu hilo jambo. Nitaifanya kwa uwezo wangu wote. Sawa. Poa pamoja sana.
Na ulisema unaitwa nani?
Mimi jina kwa majina naitwa Devi. Hapa wote mtaani wanajua kwa jina naitwa Devi. Kwa hiyo ukiniulizia sehemu yote utanipata.
Basi poa, mimi nashukuru sana.
Shukrani sana. Karibu sana.
Halo. Wewe si nishakwambia kwamba mimi niko nyumbani usipige simu. Kwa nini unapige simu niko nyumbani? Sawa.
Wewe.